Angazia sekta nyingine, Geita, ambapo sekta ya utalii ni miongoni mwa sekta zilizopata pigo kwa kumpoteza muhifadhi namba moja Dr. John Magufuli, ambaye katika kipindi chake alipandisha mapori ya akiba sita kuwa hifadhi za taifa, huku akianzisha chaneli ya utalii ya Tanzania Safari Channel ili kutangaza utalii uliopo hapa nchini. Anwari Mkama amezungumza na kaimu kamishna msaidizi wa hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo, Joseph Francis, ambaye amemuuliza wanamkumbuka vipi aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Magufuli.
Hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli alikuwa na maono makubwa ya kukuza utalii katika ukanda wa kaskazini magharibi na alionyesha hivyo kwa vitendo. Hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli alifanya ziara ya kutembelea hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo mnamo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019. Na katika ziara hiyo alionyesha nia kubwa sana ya kusaidia hifadhi ya taifa ya Rubondo kukuza utalii na kuendeleza hifadhi kwa ujumla. Kwa kuanzia, hifadhi ilinufaika kwa kupata kivuko kipya cha MV Rubondo Island. Kivuko hiki kilizinduliwa mnamo mwezi Juni mwaka 2020 na kinafanya safari zake kutoka katika lango la Kasenda kwenda katika lango la Mlaga na kinatumika kurahisisha kuvusha watalii na magari yao. Hivyo kivuko hicho cha MV Rubondo Island kina uwezo wa kubeba abiria 50 na magari 4 kwa wakati mmoja. Na uwepo wa kivuko hiki kwa hifadhi ya Rubondo imeongeza idadi ya wageni kwa kuongeza chachu ya urahisi wa kuingia na kutoka. Sambamba na hilo, hifadhi ilinufaika kwa kupata mitandao mbalimbali ya simu za mkononi. Awali hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo ilikuwa na changamoto kubwa sana ya mawasiliano ya simu za mkononi baina ya wafanyakazi wa hifadhi na wageni na wawekezaji. Hivyo ziara ya Mheshimiwa ya hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli ya kutuletea mitandao ya simu imerahisisha kuwarahisisha mawasiliano mbalimbali baina ya wafanyakazi wa hifadhi, wageni na wawekezaji. Pia shirika la hifadhi ya Tanzania TANAPA kwa kuendeleza maono makubwa ya hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli inajenga hoteli ya nyota 3 katika eneo la Rumbambagwe mjini Chato. Hoteli hii ni kubwa na ya kitalii, ina uwezo wa kubeba watalii 32, kulaza watalii 32. Uwepo wa hoteli hii ambayo karibu na hifadhi ambapo ni takriban kilomita 27 kutoka lango la Kasenda itasaidia kupunguza changamoto ya malazi kwa wageni watakao tembelea hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo na hifadhi nyingine zilizopo katika ukanda huu wa kaskazini magharibi.
Mkuu, tunafahamu kwamba kuna uwanja wa ndege wa Geita Chato. Ni kwa kiasi gani hifadhi ya Rubondo imeweza kufaidika na uwanja huu ambao ni nembo pia mojawapo ya aliyekuwa Rais Daktari John Pombe Magufuli?
Uwanja wa ndege wa mkoa wa Geita uliopo mjini Chato uko umbali wa kilomita 47 kutoka lango la Kasenda. Uwepo wa uwanja huu wa ndege utarahisisha watalii mbalimbali kutoka nchi mbalimbali kuja kutembelea hifadhi na pia kuunganisha kanda mbalimbali za utalii hapa nchini. Kwa mfano, kanda kaskazini, mashariki, kusini na nyanda kusini, wageni wanaweza kutoka maeneo hayo niliyoyataja na kuja moja kwa moja hadi kiwanja cha ndege cha Chato, na baada ya pale wanapanda magari ya watalii kutoka uwanjani hadi kwenye lango la Kasenda ambako ni umbali wa takriban kilomita 47. Hii kwa ujumla itarahisisha wageni kufika hifadhini kwa urahisi na pia kulala katika hoteli yetu ya Burigi Chato ambayo inajengwa eneo la Rumbambagwe mjini Chato.
Na tunafahamu fika kwamba mhifadhi namba moja nyinyi kwenu, lakini sisi kwetu ni muasisi wa Tanzania Safari Channel. Ni kwa kiasi gani hii channel ambaye aliasisi Daktari John Pombe Magufuli imeweza kuwasaidia nyinyi kama TANAPA, lakini pia hifadhi ya Rubondo kuweza kutangaza utalii ndani ya hifadhi yenu?
Channel ya Tanzania Safari Channel walikuja hifadhini mara kadhaa na kurekodi matukio mbalimbali ya vivutio vilivyopo ndani ya hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo. Vivutio hivyo utalii vilivyopo ndani ya hifadhi ya Rubondo ikiwemo sokwe na mandhari nzuri ya msitu, fukwe za mchanga na wanyama wa nchi kavu na majini.
Wananchi wanaozunguka maeneo haya ya kanda ya ziwa pamoja na maeneo mengi Tanzania wamepata fursa ya kuona vivutio hivyo na wamehamasika kuja kutembelea hifadhi ya taifa ya Rubondo, na matukio yaliyorekodiwa yameongeza chachu kubwa sana hasa kwa Watanzania na kuhamasika zaidi kutembelea hifadhi hii.
TBC1, huyo ni mwenzetu Anwar Mkama ambaye alikuwa anazungumza na kaimu kamishna msaidizi wa hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo Joseph Francis katika swala zima la sekta ya utalii na mchango mkubwa aliokuwa naye aliyekuwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Enoch
amegusia pia kuanzishwa maono ya Dr. Magufuli kuanzishwa channel ya utalii Tanzania Safari Channel.
Na